Haya, tuko na sukari ingine, factory ingine inaitwa aje? Miwani. Miwani factory ya sukari. Hii Miwani kuna history, kuna wale wanasema imeanza 1922. Yes, Miwani unajua imeanza kitambo sana 19 wanasema imeanza 1922 hata kama Kenya haijapata uhuru. Hiyo wakati hiyo bado iko under British colony. Wengine wamesema kama hapo imeandikwa imeanza 1989. 1989 mpaka sasa hii hiyo almost ni 50 something years. Na hiyo factory hata wengine wajui. Nani alijua Miwani Sugar? Mimi mwenyewe sijui. Nimesoma tu kwa internet nikapata kuna Miwani Sukari factory ambao imekufa. Na hii imekufa kwa sababu gani? Ukabila ya biashara. Hii imekufa kwa sababu gani? Ukabila ya leadership. Hii imekufa kwa sababu ya wizi, ucartel, ma corruption ya serikali. Kwa sababu kampani hii au factory hii ni ya serikali, si mtu binafsi wala si community binafsi. So community imeona inaanguka, wakaungana ili waamushe. Inatumia mashine ambayo wamewacha na koloni, inatumia mashine ambayo wametolewa na madonors. Hebu niambie, alafu tunasema tuko na serikali, alafu unatuambia tulipe ushuru, alafu tunaambia tuheshimu serikali. Unaheshimu kitu ambayo kusaidii nini? Serikali hii inasaidia Nyanza na nini? Oh, hizi serikali zote ilitopita inasaidianga Nyanza na nini? Kama vitu zao zinatoka area zao, serikali ina make sure hizo vitu imekufa. Factory za sukari zote zimekufa. Factory za pamba zote zimekufa. Factory zote ya sukari, nini, samaki zimekufa. Everything ambao unatoka Nyanza ambayo ilikuwa ina run vizuri zimekufa. Kwa sababu gani? Serikali itaki hizo vitu iendelee. Serikali wataka, alafu unatuambia tuko na serikali, alafu tunatuambia tuko na maendeleo, alafu unaniambia tuko na independent, alafu unatuambia sisi tunapenda kelele, alafu unatuambia sisi tunapenda fujo, alafu unatuambia sisi tunapenda vurugu, alafu unatuambia tunapenda kurusha mawe, alafu unatuambia tunapenda kupinga, alafu unatuambia tunapenda kuongea sana. Hebu imagine wewe mtu ambaye unatoka Rift Valley, wewe Kikuyu, wewe mtu unatoka Rift Valley, wewe mtu unatoka Central, wewe Kikuyu, hebu fikiria kama wewe area yenyu factory kama tisa, tano, nne zimekufa, na hiyo ndio kitu ambayo nyinyi unalima, hiyo ndio kitu ambayo unalisha watoto wenyu. Nyinyi una feel aje? Una feel kama uko part of government? Una feel kama uko part of serikali? Una feel kama uko part of Kenya? No, hakuna haja tudanganyana. Wacheni biashara ya ukabila. Bila umeshaleta rule ya kabila, biashara ya kabila pia umeshaleta. Hebu imagine wewe mtu unatoka Rift Valley, Mkale, Pokot, kama factory zenyu tisa, saba, tano zimekufa kwa sababu serikali itoki area yenyu, nyinyi ungefeel aje? Na hiyo ndio kitu nyinyi unalima, na hiyo ndio kitu ambayo nyinyi unapanda. Hebu niambie nyinyi ungefeel aje? Ungefeel kama uko part of government? Ungefeel kama uko part of serikali? Ungefeel kama uko part of Kenya kweli? Ndio maana sisi tukiumia tunajua ni kitu gani tunaumia. Tangu Kenya upate uhuru mpaka sasa hii, hebu niambie ni kitu gani serikali imefanyia watu wa Nyanza? Kama factory zao zote ya sukari zimekufa. Hebu niambie hizi factory zote zinatoka Nyanza zimekufa, zinatoka Nyanza. Hebu sikia, kama ni kwenyu watu wa huko wataendeleaje? Muhoroni inatoka Nyanza imekufa. Chemelil inatoka Nyanza imekufa. Nzoia inatoka Nyanza zimekufa. Sony zinatoka Nyanza zimekufa. Miwani zinatoka Nyanza zimekufa. Hebu niambieni, Chemelil na Nzoia iko boda Nyanza na Western zimekufa. Hebu niambie, Nzoia inatoka Western imekufa. Mumias inatoka Western zimekufa. Chemelil inatoka Western zimekufa. Hebu niambieni. Alafu tuko na wengine wanajiita businessmen, businesswomen ambao wanadili na mambo ya sukari, wanatoa sukari kutoka nje, wanakuja tunauzia hapa.
Na hizo sukari yao hayana ushuru, inaletwa kwa njia ya illegal. Alafu wanawacha sukari zetu hapa na kufa, wanawacha factory zenu hapa na kufa, alafu serikali nasema anapigana na cartel. Kumbafu.